Amina. Haleluya. Amina. Amina sana. Amina. Amina. Amina sana. Ndio. Okay. Very good. Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu. Na wakati huo tunakaribisha kila mmoja wale unasikia hii sauti, wale mko karibu na mbali. Mungu atubariki. Haleluya. Amina sana. Amina sana. Amina sana. Kuna kitu najaribu hapa mtumishi. Okay, haya. Okay, haya. Mungu atukuzwe. Amina. Iko sawa? Iko sawa. Sawa. Nimesikia iko sawa. Acha nitumie hii. Na furaha kwa Mungu wetu kufika jioni ya ama adhuhuri ya leo tukiwa chini ya ulinzi wake. Amina. Na tena mimi nafurahi kuona watu wamekuja kutoka sehemu mbalimbali. Mungu atubariki sana, wale ambao tayari tumefika na hata wale ambao wanatusikia kwa mbali. Mungu atujalie neema tunapokusanyika kulisikia neno la Mungu. Amina. Amina sana. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya asubuhi nyingine ambao wewe mwenyewe umetuhifadhi hai na kwa upendo wako umetuvuta ili tuje kusikia neno lako katika kambi hili hapa la Muungano. Asante wale tumefika, asante wale wanaofuatilia. Neema yako itoshe, kwa jina la Yesu tumeomba, amina. Msomi, nafikiri yuko sawa. Fungu kuu la mahubiri yetu la makambi ni Mhubiri 7:8. Sije mkasahau hiyo, msomi. Mhubiri 7:8. Fungu kuu la mahubiri yetu Mhubiri 7:8, mtumishi. Ndio.
Mhubiri 7:8 neno linasema, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake,
Ndio. Heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Twende.
na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi.
Na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Heri mwisho wa neno, heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Bwana asifiwe.
Amin.
Heri mwisho wa kitu. Tumekuwa tukiangalia jambo hilo kwa hizo siku zimepita kidogo, na leo tena tunaliangalia kwa mtazamo mwingine kwenye mahubiri ya leo. Amina.
Amina.
Heri mwisho wa kitu. Kuna watu walifanya timing mbaya. Timing tunasema nini? Waliweka wakajiseti vibaya, yaani walijitime lakini mbaya. Maana yake ni nini? So, yeah? Maana yake nini? Walijipanga, umepata. Ubarikiwe. Kuna watu walijipanga vibaya. Oh, anataka nitumie hii. Amina. Kuna watu walijipanga vibaya, wakafanya poor timing. Poor timing. Mnanielewa? Si unaweza ona wakati labda uko kwako nyumbani, unasikia pikipiki ya magari, unataka kwenda safari, lakini unasema nataka kuwahi, nataka kwenda na gari fulani. Saa hiyo umejipanga, unapotoka tu kabla, saa hiyo unataka kuchukua mkoba, urudie simu, gari inapita. Nasema oh, gaki. Oh, ya. Bobe, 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 bobe. Imepita ama haijapita? Na imeenda. Poor timing. Labda ni simu tu. Eh? Labda ni simu tu. Labda kuna kitambaa ulitaka kuchukua. Kwa kurudi kidogo ikapita. Kitambaa peke yake ikachelewesha. Kuna watu walijipima vibaya, hawakuelewa na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hebu chukua mfano, chukua mfano Joshua 7, chukua hiyo mfano kidogo, twende Joshua 7.
7:1. Hii ni onyo kwetu, ndio maana imeandikwa. Haya mambo yameandikwa kutuonya sisi. Joshua 7:1. Soma.
Lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakifu. Maana Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, wa kabila ya Yuda, alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli.
Aha, ngoja kidogo. We. Waisraeli ndio hawa wanatoka nchi ya Misri. Ndio hawa wamekuja, wamekaa pale chini ya mlima miaka 40. Ndio hawa wanasafiri, walivuka bahari ya Shamu wakiwa na Musa. Ndio hawa wamekaribia Jordani, wamekaa pale. Ndio hawa wamebakisha kuvuka Yordani waingie Kanani. Lakini tisho kubwa ni mji wa Yeriko. Tisho kubwa ni mji wa Yeriko. Yeriko iko mbele. Yeriko ina ukuta mkubwa. Tisho kubwa ni mji wa Yeriko. Yeriko ilikuwa mji mkuu, ilikuwa ndio makao makuu ya ibada ya miungu ya kipagani. Watu walijaa pale wengi wa kila tabaka mbalimbali. Yeriko mji tajiri. Yeriko imezingirwa na ukuta. Yeriko iko na nguvu nyingi. Sasa wako pale ng'ambo hii ya Jordani, lazima wavuke Jordan ndio waingie Jeriko. Sasa Jeriko iko ng'ambo hii ya Jordan, wakivuka na ndio wanaingia hapo Kanani. Sasa lakini tisho ni hapo. Sawa, Kanani yetu ndio ile, lakini kuna mji hapa bana. Kuna mji hapa, tukivuka hiyo Jordan mji uko hapa. Gari tunafanyaje? Ona, Mungu akaambia Joshua vile watafanya, waende tu wazunguke hiyo mji siku 7. Siku ya kwanza enda tu mzunguke tu. Mzunguke tu. Siku ya pili mzunguke tu. Na ya tatu mzunguke tu. Na ya nne watu wa Yeriko wanaangalia tu. Sasa hivi watu gani? Wasemaje nini? Kuzunguka tu. Ukuta ni mkubwa tena mpana tena mrefu tena wa nguvu. Milango yenyewe kubwa. Kuzunguka tu. Kuzunguka tu. Watu wa Yeriko wanashangaa hii vitu gani? Hii watu wana wazimu gani? Lakini siku ya saba waliambiwa wazunguke mara ngapi? Mara 7. Na tarumbeta zipigwe mara ya ngapi? Mara ya saba. Mara ya mwisho zipigwe mara ya 7. Siku ya 7 wazunguke mara 7. Na tarumbeta kwa mara ya 7 zigongwe kabisa. Na watu wapige kelele. Shende kwa Mungu. Na kwa kweli ndivyo ilifanyika, na ukuta ukafanya nini? Ukabomoka. Kota zikaenda chini. Hebu shika jambo hili. Ona mkono wa Mungu. Pale wakaingia ndani, wakachinja chinja watu, wakaua watu wa Jeriko, wakawaua wote isipokuwa nyumba ya nani? Ya Rahabu, yule ambaye alikuwa ni kahaba. Maana wakati wapelelezi walienda, waliweza, Rahabu aliwaficha wale wapelelezi. Sasa nao wakamwambia, sikieni, fanya hivi. Rahabu akamwambia, tuapishe jameni, maana sisi hapa Jeriko tunayeyuka mioyo, maana tumesikia sifa zenu Misri, tumesikia vile mkofanya mataifa mengine. Jameni, tuambieni mkija, maana tunajua tu mtatupiga, mtatumaliza. Niapisheni hamtatumaliza. Ndio wale wapelelezi wakaambia Rahabu, sikia, si umetuokoa eh? Tunapatana kwa masharti moja tu. Wewe wakati utaona tumekuja, kitu ufanye ni hiki, ile itafanya tutambue hii nyumba yako. Funga kitambaa chekundu dirishani hapa, mali hapo aliwachushia, aliwateremshia kwenye dirisha. Angalia kwa hiyo dirisha, funga kitambaa papo. Hiyo ndio tutaona. Tukiona hiyo ishara nyekundu, basi sisi basi sema na huo umechukua watu wenu wako ndani. Lakini akwambia sikia, yeyote tutakuta yumo ndani akiangamia usitulao, lakini yule atakuwa hapa ndani akipotea hata moja, utuulize sisi. Ndivyo Rahabu kafanya. Kwa Kwa hivyo nyumba ya Rahabu inaokolewa. Kuna kitu tena naanza kupata hapo. Ni nini iliokoa yeye? Alifunga nini? Ishara gani? Kitambaa nini? Chekundu. Unajua kuna watu wengine huwa anasema ubatizo tu. Wengine wanasema Yesu anasema lazima uzaliwe mara ya pili kwa maji na Roho. Mtu anauliza kubatizwa tu. Yaani inamaanisha nisipobatizwa niwekwe ndani ya maji kama Yesu. Yaani mbinguni siendi. Maji tu. Angalia wale waliobea kitambaa tu. Kitambaa chekundu kiliokoa nani? Rahabu na nyumba yao yote. Kitambaa tu, ishara hiyo peke yake. Kwamba kuna tu vitu wakati mwingine tunaweza ona kama tudogo tudogo, lakini maadamu ni Mungu ameagiza, itazuia wengi wasiende mbinguni. Haleluya. Siku tu, yani sabato tu, siku tu, sabato tu, siku tu. Yani hata nifanye yale mengine yote mazuri, nisipotunza sabato, yani hiyo inaweza nizuia nisiende mbinguni, si ndio? Siku tu. Na wewe makambi. Makambi. Yaani mimi nisipojihudhurisha kwenye makambi, yani inamaanisha mimi naweza poteza uzima, si ndio? Makambi tu. Nakumbuka mtu mmoja Marko 10. Twende hapo. Marko 10. Watu wengi wapenzi wanafanya poor timing. Marko 10:17 msomo.
Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja.
Ati nini? Akamwambiaje?
Umepungukiwa na neno moja.
He, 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 he. Hausikia?
Umepungukiwa.
Anaenda hivi. Watu mmoja anaendea Yesu mbio, anapiga magoti. Amuuliza, mwalimu mwema, sijui nifanye nini nipate uzima wa milele? Yesu akamuuliza, unajua amri? Usiue. Yesu akaanza tu uhusiano wa binadamu na binadamu kwanza, kuanzia amri ya 5 mpaka ya 10. Heshimu baba na mama yako, usiue, usizini, usiibe. Maana alijua hiyo ndio shida la huyo mtu. Hana uhusiano mzuri na watu, tena ni mtu mchoyo. Yesu anaanza hizo za mwisho 6, uhusiano wa binadamu na binadamu wenzake. Maana alijua hiyo ndio shida ya huyo mtu. Yesu hakuanza hii ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine, usifanye sanamu, usitaje jina Mungu bure, uikumbuke siku ya Sabato. Hakuanza na hizo, alijua hizo huyu atadai, lakini mahali alianza ni mahali shida ipo. Haleluya! Akamwambia hizo. Kijana akamwambia, mambo ya amri, mambo ya sheria, hizo nilishika, hizo nilitunza tangu utoto. Mimi tangu niwe katoto nilifundishwa hivyo. Hiyo tena inaleta changamoto nyingine. Niwaambie ukweli, nilikuwa napita hapa siku nyingine hapa chini, nikakuta Waislamu hapo wana madrasa yao, si kweli? Waislamu wana madrasa, wanafundisha watoto wao. Saa hii vile tumefunga, wanafundisha watoto madrasa na walimu wamebeba kiboko. Hakuna mchezo pale. Watoto kama hao wanaanza kufundishwa ala kibarara kibarara, hawa watoto ndogo. La hivyo, hebu shika hiyo mbinu Waislamu wanatumia ndio ilikuwa wa Sabato. Hiyo kwa lugha nyingine ndio ilikuwa Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 6, lakini hatusomi. Kuanzia fungu lake la 4 pale. Anasema sikiza Israeli, Bwana Mungu wako Bwana ni mmoja. Lakini anasema pale, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na nguvu na roho. Na anasema maneno haya uwafundishe watoto wako utembeapo, ulalapo, uamkapo, weka kwenye kizingiti, andika kwenye mimi ya nyumba, kila mahali weka kwenye utepe wa macho yako. Mambo watoto wafundishwe kila mahali.
Hiyo ndio ilikuwa msimamo wa Mungu. Na Mungu, mtoto kama huyu anafaa ulizwe, anaiba sheria kama maji. Huyu mtoto huyu. Huyu. La, na ndio Waislamu wanafanya hivyo. Waisraeli waliwekewa, walizingatia vizuri. Wacha leo Waisraeli wa kiroho tumelala. Mungu atusamehe na tusaidie kuamka. Amina. Alafu angalia, ndio maana huyu mtoto kijana anaambia Yesu hivi, amri, sheria hizo nilishika tangu lini? Utoto. Walikuwa wanafundishwa kama Waislamu wanavyofanya. Tangu mtoto anafundishwa amri 10, anaiba kama maji. Na leo hao watu waulize tu. Hey, siku hizi wameenda mbali. Nimeona video ingine. Yaani ati upagani tu, upagani. Watoto na wamama wanawakwama. Unaona? Maji, yaani hiyo mirukaruko hiyo, hiyo ndio bora. Hiyo mamaji. Hey, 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 bwana sasa ile imenishangaza, kuna ingine imetumwa kwa mtandao juzi, nikashangaa. Unajua sasa hivi wamefikia wapi? Wacha sasa hii maji ya hii. Wametoka kwa hii ya hii. Nimeona ingine, yaani na mingine inaenda mahali wanalala chini, wana machi na mgongo na tumbo hii. Choo iko kwa mtandao. Hapo ndio wamefikia. Hii ndio inafundishwa watoto sasa. Upagani tu, upagani. Na mamati na kuvaa kofia kwa wanaume vijana kanisani na kuhakisha mishumaa viti ya Rumi. Na watu wanaona wako sawa. Hebu angalia huyo mtoto anaambia Yesu hivi kijana, haya hizo sheria nilishika tangu utoto. Hiyo ndio ilikuwa misingi na ndio misingi inafaa kwa Waisraeli wa kiroho. Bwana asifiwe kwa watoto wetu. Lakini hiyo sio kwa hiyo sana. Soma fungu la 17. Akamwambia nilishika yote tangu utoto. Alafu
Yesu akamwambia, umepungukiwa na neno moja.
Yesu anamwambia nini? Neno ngapi?
Moja.
Moja tu. Sawa, imeshika amri 10 kadhalika nini? Moja tu imekupungukia. Yaani nini najaribu kuleta? Hebu angalia ile picha najaribu kuleta. Kitambaa tu. Hii itanizuia tu. Yesu anaambia huyo na kijana mdagani? Kamoja tu. Kamoja tu. Kila moja tujioje. Haleluya.
Amina.
Kila moja tujioje tujioje. Kamoja tu. Labda ni makambi. Labda ni sadaka ya makambi. Labda ni sabato. Labda ni ubatizo. Labda ni maswali ya ndoa. Kamoja tu sawa. Nakumbuka yule mwanamke Yohana 4 pale kisimani, lakini usisome. Yesu anamwambia yule mama Msamaria, nipe kisima, nipe maji nini? Sijui nini, wakajibizana pale. Lakini baadaye mama akamwambia, nipe hayo maji hayo, maana sitaona kiu tena, nisiwe ninaja hapa kila siku kuchota maji. Oh, sasa ile mama anataka uzima. Ukitaka uzima, kwanza lazima dhambi iondolewe. Hakuna uzima mahali dhambi ipo. Lazima tuondoe dhambi. Yesu akamwambiaje? Enda kamwite mumeo. Oh, hapo ndio mambo ikaharibika. Sawa, wewe unachota maji, nitakupa ya uzima unaitamani, lakini Yesu akamwambia kwanza leta mume wako. Maana alijua shida ni nini? Ni mume. Alijua shida yake huyu. Akamwambia mume. Yesu akamwambia mama, akabadilisha shule Mungu. Nini ananiambia nini sasa? Sikuwa nafikiri tutaongea mengine. Sasa tena mume. Yesu anagusa mahali shida hii. Kama vile alishughulikia huyo kijana, ndivyo alishughulikia hata mama. Anagusa mahali shida iko. Sawa, wewe si mwizi, wewe si mwasherati, wewe si mwabudu sanamu, lakini kuna kamoja tu hiyo itakuzuia. Ndio anaambia mama Msamaria, enda ita mumeo. Mama akabadilisha sura kama sina mume. Yesu akamwambia sawa, hiyo Yohana 4 kuanzia 16. Sawa, umesema vyema huna mume. Kwa nini? Umekuwa na watano. Na hata huyu ambaye yuko kwa nyumba hivi sasa sio wako.
Akihubiri ama mwingine akihubiri, nasikia mwingine anasema unaniguza. Mbona ni mimi ameniona? Mbona ni mimi alinisikia? Labda alikuja akanitembelea akakuta mimi nakunywa hivi, ndio maana nahubiri. Uongo. Yesu anaguza mahali shida hii iko. Yesu anaguza mahali shida iko. Akamwambia lete mumeo. Akamwambia sina mume. Akamwambia sawa, umekuwa na watano na hata yule yuko naye sahi si wako. Ukiendelea hapo chini, hiyo ndio nne, mama alijaribu kubadili mazungumzo. Najua alijaribu kubadili mazungumzo. Akamwambia na mbona babu zetu walikuwa wanaabudu kule ni mlima na nyinyi Waisraeli mnasema ni kule. Yaani amebadilisha, maana hataki hiyo topic ya mume. Hataki hiyo, maana hiyo inamguza. Hataki hiyo, maana hiyo inamkalia kichwa. Ni kama makaa imewekwa kwenye kichwa chake. Anamwambia hataki hiyo. Lakini Yesu anampeleka tu. Vile wanaenda, Yesu anampeleka. Anakubali waendeshane vile anaenda. Anaenda huko, Yesu anamwambia, hey, saa inakuja na saa ipo. Waabudu halisi siko Yerusalemu wala kwenye milima, watamwabudu katika roho na kweli. Na Mungu anatafuta hata sasa. Anatafuta hata sasa kwako na kwangu, watu watamwabudu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta hata leo. Hata saa hii Mungu anatafuta hata hapa. Mungu anatafuta hata kwenye hii kambi. Mungu anatafuta hata dunia leo. Si ati mimi ni msabato. Msabato saa ngapi? Msabato na wizi, na uasherati, na uongo, na fitina. Msabato gani? Mungu sio Yerusalemu wala sio katika milima, bali wale watamwabudu kwa roho na kweli. Hata hapa Mungu anatafuta. Nani ataniabudu kwa roho na ukweli? Sio tu ibada, ati naenda makambi kwa sababu ni kawaida. Hamna. Mungu anatafuta nani anaenda kwa roho na kweli, akitaka kubarikiwa, akiwa amejiandaa, huyo atabarikiwa. Bwana asifiwe. Sasa sikia, poor timing, yaani kupiga hesabu vibaya. Walikuwa Waisraeli wameambiwa hivi, mkiingia kule Jericho, vitu vya thamani vitakuwa vitakatifu kama dhahabu na fedha, vitakuwa vitakatifu kwa Bwana. Zingine mnapoangamiza na nini, lakini akina dhahabu na nini, hizo ni za Bwana. Walifanyaje? Ukatokea mtu mmoja anaitwa Akani. Rudi Joshua 7, usisahau. Hey, Akani akachukua akasema hata kama tuliambiwa vitu vingine, hii ni nzuri sana nawe. Wacha nikae na hii. Akachukua akaficha tena na vitu zingine, akaenda akaficha kwenye hema yake, tena anachimbia chini kwenye hema yake, chini akachimba kabisa, ungejua chini kabisa ndani ya hema yake. Lazima hakuna mtu atajua, si tulienda watu wengi, nani atajua? Hata mamilioni yote ya Waisraeli, nani atajua? Akachukua na akaficha, hakupeana, kaweka. Joshua 7 sasa. Joshua akatumana sasa, wamemaliza kupiga Jericho. Sasa wanaenda kupiga mji mdogo tu unaitwa Hai. Kama mji kadogo kanaitwa Hai, kadogo tu hivi Hai. Sasa hii kamji kadogo tu wamemaliza kupiga ule kubwa Jericho. Sasa Joshua akatuma wapelelezi. Hiyo Joshua 7 kuanzia 2. Ametuma wapelelezi waende waangalie mji wa Hai. Soma fungu la 3. Wakaambia Joshua, wewe unatoka, usisumbue hata watu.
Wakarejea kwa Yoshua,
Usisumbue soma.
wakamwambia, wasiende watu wote,
Wakaambia Joshua, au usipeleke watu wote ikamji kadogo nawe.
ila waende watu kama 2,000 3 wakaupige Ai.
Basi wewe Joshua usisumbue hii jeshi lote la Israeli. Si watu 2,000 tu tatu watu wanatosha. Si tumemalizana na Jericho ndio ilikuwa kubwa. Tumo watu 2,000 3 peke yake. Tumemalizana, tutamalizana nao. Tutamalizana. Swali, walipoenda walishinda? Swali kwa kanisa, walipoenda walishinda ama walishindwa? Walishindwa. Wanashindwa na watu wachache. Kamuji kana. Kwa nini? Kwa nini wanashindwa? Ile fungu la kwanza pale juu ilisema kwa sababu Akani alichukua vitu vitakatifu. Dhambi iko ndani yao, dhambi iko miongoni mwao, dhambi iko miongoni mwao.
Lazima iondolewe. Wakashindwa watu wakauawa. Wakarudi wanalia. Joshua na wazee wakajua wakararua manguo ndio wanahuzunika. Huzuni yote na kilio katika Israeli. Mungu ni nini sasa? Walikuwa wamefurahi wamepiga mji mkubwa wa Jericho. Sasa kamji kadogo tu ya Hai. Mungu akamwambia sikia, mimi siko na nyinyi. Kuna mtu amechukua vitu mmechukua. Sio mumechukua, mume. Mume kama kanisa. Dhambi ya mtu mmoja inasababisha kanisa lote lishindwe. Dhambi ya mtu mmoja. Akamwambia mumechukua. Mumechukua. Ai, wakauliza nani sasa? Chunguza sasa. Uchunguzi uanze kufaa. Unafanyikaje? Kabila kwa kabila ipite. Kabila 12 za Israeli, kila kabila ipite. Ikachaguliwa moja. Ndani ya hii kabila ndio kuna shida. Kwenye kabila Mungu akasema nyumba kwa nyumba ipite. Nyumba ikapita. Maana ni nyumba nyingi. Nyumba ikapita. Kwenye hizo nyumba Mungu akasema pitisha nini? Familia, jamaa. Familia kwa familia ipite. Familia fulani ikachukuliwa. Kutoka kwa familia akaambiwa pitisha nani? Mtu moja moja. Nani alichaguliwa? Akani. Sasa Akani ndiye anaulizwa na Joshua. Jamani bana wewe. Hebu angalia, ngoja. Wakati hiyo vita yote watu wanalia, Joshua na wazee wa Israeli wote wanavua nguo, wanavaa magunia, wanahuzunika, wanaomboleza, Israeli wote wanalia. Si Akani anaona? Si anaona? Si anajua ndiye shida, lakini hataki kuzaa. Swali. Wakati wazee na wengine wanatangaza na Joshua, Mungu amesema kuna vitu vyake vitakatifu tumechukua. Jamaa zinapopita, kabila zikipita, nyumba kwa nyumba zikipita, Akani ya kwamba ama yuko. Yuko. Wakati watu wanapita mtu mtu, si yuko? Si hata anapita. Wakati kabila zinapita, si hata anapita. Wakati jamaa zinapita, si hata anapita. Wakati nyumba kwa nyumba zinapita, si hata alipita. Lakini ikifika mtu kwa mtu, si hapo ndiye alikamatiwa. Hiyo kazi ndio nikasema kuna watu wanafanya timing mbaya, poor timing. Na hiyo ndio ina watu wengi mpaka leo, poor timing. Poor timing. Alifikiri itakuwa kabila kwa kabila, si ni kabila tu, si tuko wengi. Hakuna mtu amenijua. Sini kabila kabila. Hakuna mtu amejua. Si ni familia, familia ni nyingi, kama ni za Yuda ni nyingi. Hakuna. Sasa walipoambiwa mtu moja moja, sasa atajificha kwa nani? Na unapita peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni fundisho lingine la hukumu ya upelelezi ambayo inaendelea mbinguni, sina muda ya kuelezea. Hukumu ya upelelezi usikose tutakapokuwa tunaendelea mafundisho ya mchana inayoendelea mbinguni tangu 1844, inachunguzwa mtu binafsi. Tutakuja kuona hiyo baadaye. Hiyo yote inafanywa, lakini amenyamaza. Ananyamaza. Alijua, aliona hatapatikana. Anapopatikana, hebu sikia, Joshua anamuuliza jameni. Sasa sikia vile anamuuliza Joshua hiyo sawa. Anamuuliza jameni, ulifanya nini bwana? Fungu la 20, angalia kama sasa wewe umetufanyisha kazi kubwa hii. Shida iko wapi bwana? Nini ulifanya bwana? Tuambie ukweli bwana. Soma.
Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, ukaungame kwake, uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche.
Mwanangu, nakusihi tukuza Mungu wa Israeli jameni. Ungama kwa Mungu. Usinifiche.
Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana,
Wewe anaungama akiwa amechelewa. Amechelewa. Yaani anaambia Joshua, aki kweli nimekosea Mungu. Kwa nini twende?
nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara joho nzuri ya Babeli
Wewe, sikia, wewe sikia. Anamwambia ni nini aliona? Joo
nzuri.
nzuri. Wewe shika hapa.
Anasema niliona joo nzuri, ana aibu. Mimi sijui kama umeshika kile nasema. Yaani hata baada ya hiyo kazi yote, alafu anaulizwa mwanangu umefanya nini? Anasema niliona joo nzuri. Shika Kiswahili hicho. Njoo nzuri. Na anaongea mbele ya Joshua na wazee wa Israeli. Yaani hakuna kitu njoo ingine inaweza patikana nzuri isipokuwa Babeli, kulingana na yeye. Anasema mimi niliona njoo nzuri ya Babeli, alafu
Niliona joo zuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha
na shekeli 200 za fedha
na kabari ya dhahabu
na dhahabu,
uzani wake shekeli 50.
Yaani hata anaambia Joshua vile hizo vitu ni za thamani ili hata yeye atamani.
Basi nalivitamani
Angalia, nalivitamani. Hey, ngoja, ngoja.
nikavitwaa.
Hebu sikia. Unajua, hebu ona mtu akiwa katika hiyo hali, hiyo hukumu, na anajua hapa ni kufa na kupona, hapa ni kufa, hii kifo hii. Huwezi fanyia kazi watu kazi yote. Alafu anaanza kusema mimi niliona joo nzuri. Yaani ndiye anataka kuhubiria sasa ati Babeli pekee ndio inaweza patikana na joo nzuri. Yaani Israeli hawana joo nzuri. Babeli zile vitu vimekataliwa, ati yote anaona ndio nzuri. Ati niliona joo nzuri ya Babeli. Nilikuta dhahabu, nilikuta fedha, na nakwambia iko na kilo nyingi. Simetaja uzito hapo? Si alitaja uzito? Kwa hivyo anataka kufikia kwa maneno yake hata wale wengine waweke kwa box. Hata Joshua asema ya, mambo iko hivyo. Ya, mambo iko hivyo. Ni nzuri hivyo eh. Ni nzito hivyo eh. Hey, hata mimi ningependa kuiona hiyo. Hata mimi. Yaani anataka kuambia wengine waone kumbe waache sheria ya Mungu wakubali hii yake hii. Ni wangapi mnaelewa kile nasema? Ni wangapi mnaelewa kile nasema? Hivi ndivyo shetani atufanya mpaka leo. Yaani vitu vya dunia tuone ni vizuri kuliko vile Mungu amesema. Mungu anasema kula hivi, kunywa hivi, vaa hivi. Mtu anasema aki mimi niliona mjukuu wangu ana msichana wangu alienda chuoni, anakuja anavaa suruali ndefu na ni mwanamke. Anasema aki msichana wangu mzuri. Watu wageni wanapokuja kwako wanakuuliza unaambia hao ni watoto wangu, huyu ni mjukuu wangu, huyu ni msichana wangu, anasomea KU, ako Mombasa Technical, ako Pwani University. Na sasa hiyo unajivuna, angalia. Sasa hiyo msichana unajivunia msichana wako amevaa suruali ndefu, amevaa miniskirt, amesuka nywele, amepaka marangi kwa midomo, amepaka marangi kwa kucha. Unasema yaani kumbe huyu ni msichana wangu, na unamleta mbele ya wageni tena wahubiri. Huyu ni msichana wangu ako Pwani University, huyu anafanya kwa benki, huyu ako India. Na wale unaonyesha watu hata huna aibu, amesuka nywele. Na wewe ni mtu wa kanisa na unaonyesha watu wa kanisa, watu wa Mungu. Amevaa suruali ndefu, ati huyu ni mjukuu wangu, tumjukuu tumevaa tusichana suruali ndefu, hata nikamjukuu yangu, alafu anapita hapo kama katuni. Tunafanyaje hivi? Tunafanyaje hivi? Tunafanyaje hivi? Unaona hata kakiamua kaombe, akaombi. Hata ukiambia katuombe, ngoja tuombe, mgeni anaenda. Akaombi, kale ulikuwa unasifu. Kamevaa manywele ya kusukwa, ya kipagani, kameweka huku. Kasichana, suruali ndefu, kanapita hapo. Alafu unaanza kusema, unajua hii ni kamjukuu yangu. Mjukuu gani? Wewe huoni ni pepo? Yaani unaona hii ni mtu wewe. Yaani na mpaka unajivunia mbele ya wazee, mbele ya wahubiri, mbele ya washiriki wengine kanisani, mpaka wengine wanakuja nao watoto hapo kanisani, alafu unaanza kumshikashika. Mahubiri ikiendelea hata iendelee, unaanza kumuinua tu ati nikamchukua. Na kama unainua kwa kanisa, kanapika unaharibu mahubiri, kenyewe kamesuka nywele. Pepo, Biblia imekataa usisuke nywele. Ona kashika tu hivi. Hii ni mjukuu yangu hii. Kanavaa suruali ndefu, ati kamsichana, kamjukuu yangu, aibu. Hivyo ndivyo Akani alifanya. Anasifu vitu vya Babeli mbele ya watu wa Mungu wakati wamepata adhabu kubwa. Anaanza kusema joo nzuri ya Babeli.
Njoo nzuri ya Babeli, ati dhahabu na fedha. Ndivyo ilivyo hata leo Wakristo wengi wapenzi, hiyo ndio shida. Hakan alifanya poor timing. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna zaidi ya hapo, ni kupigwa mawe ni kufa. Akafa. Haleluya. Wa pili alifanya poor timing. Waebrania 12:16. Poor timing. Waebrania 12:16. Soma. Yeah.
Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
Ati Esau anauza urithi wa mzaliwa wa kwanza kwa chakula kimoja. Twende.
Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi.
Alitafuta hiyo nafasi ya kutubu kwa machozi akupata. Akaangamia hivi. Unajua Mungu alikuwa amesema Israeli mzaliwa wa kwanza anapewa nini? Mzaliwa wa kwanza anapewa nini? Urithi kiasi gani? Mali ya baba inagawa hivi. Nusu ni ya kwake ama ni yake, nitumie. Nusu ni yake. Mali nyingi kuliko wengine. Yaani unapewa nusu ya urithi. Sasa yaani uko mbali sana, utapewa maradufu zaidi na zaidi ya wengine. Wewe mzaliwa wa kwanza. Esau wako na ndugu yake anaitwa Yakobo. Hao ni watoto wa nani? Ni watoto wa nani? Wa Isaka. Yakobo alikuwa nani? Mwanzo 25 msomo. Fungu la 27. Watoto wakakua. Fungu la 27.
Mwanzo 25 fungu la 27.
Mwanzo.
Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo.
Twende.
Yakobo akapika chakula cha mbegu.
Kama kile tulikula usiku.
Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali nipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Mjanja naye huyu mjanja, Yakobo mjanja, mwizi kama jina lake. Mjanja huyu. Yaani mtu anamwomba chakula na anaona kweli huyu mtu ana njaa, anaanza kumwambia nitakupatia, lakini kwanza uniuzie urithi wa mzaliwa wa kwanza. Ujanja huyu mwizi. Kuna watu kama hao. Mtu anakukopa pesa, naambia sawa nitakupa, walakini utaleta na faida, utalipa riba, natoa na riba. Ulipe na riba. Hata kanisani wa Kristo wajanja wako hivyo. Mtu anakuja, unaona mtu ako na shida, anakwambia jamani, nisaidie, ninataka kufukuzwa nyumba, sijalipa nyumba mwezi huu, nisaidie nilipe nyumba, alafu ikifika tarehe 10, tarehe 7 ndio mshahara wetu utaingia, nikupatie. Mtu anamwambia ati nini? Pesa ngapi? 10,000 ama 5,000 ama 3,000. Anamwambia nakupatia hiyo 5,000, lakini na wewe utaleta ikiwa na kila elfu unaongeza 100. Kwa hivyo utalipa ikiwa 5,500. Umewahi jua Mkristo kwa Mkristo mwenzake haifai mambo ya riba? Mkristo kwa Mkristo mwenzake hufai upeane kitu kwa riba. Hakuna biashara kama hii. Uende usome Zaburi 15 kuanzia 1. Miongoni mwa watu ambao wataenda mbinguni, Zaburi 15 kuanzia 1 mpaka fungu la mwisho wa 3, 4. Anasema pale, miongoni mwa watu ambao wataenda mbinguni na wataona Mungu ni watu wanaolipisha riba. Riba. Yaani mtu unampatia pesa Mkristo mwenzako alipe kwa niongeza. Huyo hakuna mbinguni, riba.
Hivyo ndio ilikuwa ujanja wa Yakobo. Anamwambia sawa, nitakupatia chakula sawa, kwa masharti. Masharti gani? Urithi wa mzaliwa wa kwanza. Hata watoto wetu wengi wanaharibiwa kwa sababu hiyo. Mtu anakuambia sawa, nitakusaidia hii na wewe unifanyie hii, nitakusaidia hii na wewe unifanyie hivi, kwa masharti. Upendo, hata wale wanaoa vijana wale wanaingia uchumba na kuolewa, yaani mambo ya masharti kwenye ndoa mbaya sana. Anasema kwa kijana na msichana, wakati wa kuchumbiana, ikifika mahali mtu anakuambia sawa, utakuwa wa kwangu, lakini masharti itakuwa hii. Ukiona mwana kijana anakuwekea masharti na bado hajakuoa, usikubali huyo, huyo ni dikteta. Bado hajakuoa alafu anaanza kupatia masharti na mko kwenu. Msichana anakupatia masharti na bado hujamuoa, hakuna msichana hapo, usioe huyo, huyo si mke kama wa masharti, maana hana upendo. Kama sasa upendo umepungua, maana Wakorintho inasema upendo unafunika mambo mengi na uoni mabaya. Sasa huyu bado anasema nakupenda na bado anakupatia mabaya. Anaanza kukwambia unajua mimi hata nikikuoa kwangu, mimi sitaki uje uanze kutembea tembea kwa watu. Nani alikwambia anatembea? Kumbe hii ni dikteta, hii inaenda kwake. Kumbe hii ni simba hii. Kama ameanza kutoa kucha mapema na sijaingia kwake na nikiingia. Unaona? Masharti. Yakobo anamwambia nitakupatia chakula kwa masharti, kwa masharti. Na kwa kweli huyo naye akasemaje?
Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi?
Akasema yaani njaa kidogo tu. Akasema mimi niko karibu kufa. Yaani hiyo njaa ya siku moja. Anasema mimi haki niko karibu kufa. Hiyo haki ya urithi itanisaidia nini? Yaani anadharau urithi wa mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula kimoja ya siku moja. Sasa kwa vile tulikula ndengu kama hizo Yakobo alikula jana, ndengu nyekundu tumekula jana usiku. Swali, sasa hatutakula? Si hata asubuhi tumekula na hatujakula hizo, tumekula kingine. Lakini ndengu si tulikula, si tumemalizana nazo. Yesu alisema chakula kwa tumbo na tumbo na tumbo ni kwa chakula, lakini vyote vitatoesha. Na alisema kinaingia tumboni kinaenda wapi? Ilipita hiyo. Imeenda chooni kitambo. Ikimaliza masaa 5 biashara kuisha. Tunaweka zingine. Unaona? Unaona? Sasa anasema hiyo itanifaidia nini? Na ndio watu wengi mtu anauliza, yaani hiyo itanifaa nini sasa? Itanifaa nini? Wengine walifundishwa mambo ya ulaji kama hiyo ya afya, kanuni ya afya, mambo ya soda inaleta arthritis na vile inaharibu sauti. Nafanya sauti nikuta mwingine anaongea. Nikamuuliza Bwana we, ndio hiyo. Nikamuuliza Bwana we, shida msisumbuke sana. Nikamuuliza Bwana we, mbona unaongea hivi? Akaniambia sauti imeenda. Nikamuuliza wewe unakunywa soda baridi? Akaniambia kila siku kwa ya fridge. Nikamwambia hiyo ndio shida, enda achana na hiyo na utapona. Akaacha akapona. Bwana asifiwe. Yaani viti ya baridi, masoda. Na najaribu tu vitu baridi ya fridge. Unaona? Yaani mtu anasema hii tu, mwingine nani nilikuta mahali pia kanisa akaniambia akipasa niombee. Ninauma miguu, hata stembe inatembea na miti na shida. Nikamuuliza we mama unakunywa majani? Unakunywa kahawa? Unatumia kina soda na nini? Unakula hata nyama? Nikamwambia mama, acha nyama. Sasa hiyo hata simuombei. Nikamwambia acha nyama, acha majani, acha kahawa, acha soda na utapona. Unajua niliuliza nini? Maana ni mama tajiri. Mimi nitakula nini? Nikiacha hizo nitakula nini? Nikamwambia uamuzi ni wako binafsi. Bahati nzuri nikamwitia rafiki moja kwa hiyo crusade. Nilikuwa pale ligi na Keumbu mwezi wa 4. Nikaitia mwingine, nikamwitia, nikaitia yeye, nikamwitia daktari moja. Tukawa naye kwa hiyo crusade.
Akahubiri na nikamwambia saidia huyu mama. Huyu mama nikamwambia mama uko tayari kusaidika eh? Daktari akamwambia sikia, utakapoacha hiyo maziwa maruru hiyo maziwa ya wana church tuliona jana. Nikamwambia uache nyama, majani, kahawa, soda, hizo vitu. Akamwambia wewe na kuingiza kwa maji wa hydrotherapy ama kwa maji na nini na chakula zingine nitakuonyesha vile utakula na ale kwa mpango. Usio unakula ukienda kulala. Unapoenda ukae masaa kabla ulale. Na usiwe unakula katikati ya chakula, unakula moja unakaa masaa 5. Akamwambia wewe mama, wiki 2 utatembea na hivi tutaacha chini. Vile naongea sasa hivi, naongea mambo ya mwezi wa 4 umepita. Vile naongea sasa hivi mama anatembea hivi. Anatembea hivi. Bila aliambiwa tu na akapona. Ndio baadaye akasema kipasta. Na mgazina kipasta ulisaidia akiwa kwenye yake. Yaani mama sasa anani mzee anatembea hivi. Kanisa anaenda mapema. Na nimwambia yuta wacha hiyo vitu. Akaniambia hiyo vitu niacha yote. Hivi ndivyo ndio watu wanaita. Yaani mimi hii tu inanisaidia nini? Mtu anasema sasa hivi nafanya kazi, niko na pesa, hati ndio mtu ananiambia ati niache majani ya kahawa. Sawa, endelea kunywa. Niache soda. Sawa, endelea na hizo vitu. Na wewe ngoja arthritis, ngoja pressure. Na ukifa, Mungu anasema leo unabii, siku ya mazishi, baada ya kuzikwa, maana kila mtu ana maito wake. Malaika anakuja hapo juu ya kaburi lako, anaandika umejinyonga, suicide, umejinyonga. Anaenda mbinguni, anafunga falo, anaenda. Siku ya huyo mtu atafufuliwa ufufuo wapi? Wa pili, baada ya miaka 1000 unafufuliwa ukumiwa uchoko moto. Ulijinyonga. Na hiyo ndio watu tunajinyonga. Mtu anauliza nini? Yaani hatuangalii, eli kuangalia mwisho. Bwana asifiwe. Mwisho sasa sikia. Peana mfano mwingine hapa. Tumalize na Mathayo 26. Huyu tuangalie huyu. Poor timing. Yaani hata tukiambiwa mtu anapuuzia tu, hiyo itanisaidia nini? Hata tukiambiwa mtu anapuuzia, yaani itanisaidia nini? Angalia mwingine alifanya poor timing. Wa kwanza alifanya poor timing, tumeona ni nani? Akan. Si ndio? Wa pili alifanya poor timing nani? Esau. Unajua Esau alijua hivi. Esau alijua ninakula hii chakula. Angalia poor timing. Esau alijua hivi. Nakula hii chakula ya Yakobo na bado urithi wa mzao wa kwanza ni wa nani? Si ni sisi wawili tunaongea. Ati Bwana unipatie urithi. Alijua nitakula na sitakupatia. Lakini amefanya poor timing. Biblia imesema hiyo, Waebrania tumesomewa, alilia sana maana aliuza, alitafuta hiyo nafasi tena kwa machozi ikupatikana. Ndivyo watu wengi watatafuta hawatapata. Watu wanasema ai, ningelijua sitaki usikose kwenye makambi. Yaani ujumbe tunaambiwa haki alama ya mnyama inakuja kutangazwa. Maisha yanaendelea kuwa magumu, hakutakuwezekana kununua wala kuuza, kuishi mijini itakuwa shida. Isaya 5. Kabla hujaenda ya mwisho, enda Isaya 5 hata kama sasa imeenda. Isaya 5 soma hiyo. Fungu la ngapi? Fungu la 8. Ngoja niseme hii kwa sababu Roho ameleta, alafu tuongee vitu hapo tumalize. Isaya 5 tumishi.
Sasa ole wao waongezao nyumba baada ya nyumba,
Ole wao wanaongeza nyumba baada ya nyumba ndizo hizi. Wacha niwaambie, wakati nilikuja hapa mara ya mwisho, manyumba iko hivi. Hapa ilikuwa ni jangwa. Huko hakukuwa na watu huku. Yaani leo nimeshangaa. Yaani huku kote manyumba imejaa kila mahali. Twende.
na kuweka shamba karibu na shamba,
Ole wao wanaongeza nyumba juu ya nyumba, nyumba baada ya nyumba nyingine na kuweka shamba karibu na shamba. Twende.
hata hapana nafasi tena.
Hakuna nafasi, si manyumba imejaa kila mahali. Tuendelee.
Nanyi hamna budi kukaa peke yenu kati ya nchi.
Watakaa peke yao kati ya nchi. Endelea.
Bwana wa majeshi asema katika masikio yangu,
Sasa sikia kile kinakujia hii miji, na mimi nahurumia watu wale tuko mjini, tuanze kufanya mikakati mapema. Anasema Mungu akaambia Isaya hivi, na anasema alimhakikishia kwa masikio yake. Ukisikia mtu akiandika hivyo, hakuna mchezo hapo. Soma.
hakika majumba mengi yatakuwa ukiwa,
Hakika majumba mengi yatakuwa ukiwa. Soma.
naam, majumba makubwa mazuri yatakuwa hayana watu.
Ukweli ama uongo? Tembea hapa, hata mahali tunaishi hapa kwenye hii Nyumba zingine hazina watu. Si ni kweli? Nyingine na ni kwa ghorofa hii na ina stima na maji moto, lakini haina watu. Si stima hakuna ipo. Maji ni kuweka hivi moto, lakini na iko na tiles chini, si kama hapa. Iko na tiles lakini haina watu. Unatafuta nyumba? Kuja nikuonyeshe. Kama hebu niulize, kama hii iko na stima na ni ghorofa na ina gate ya chuma na nini na tiles haina watu, na tukitembea tembea huko kila mahali vacant, vacant, vacant. House to rent, house to rent. Wacheni niwaambie, huo nilitembea si hapa pekee, kila mahali, enda hata Nairobi mjini, katikati ya mji hapa, tembea kila mahali, enda mashamba. Nilikuwa naenda nahubiri Siaya, nikienda kuzuru watu the station, nikakuta boma moja kila watu, nikauliza manyumba imebomoka, mabati iko chini, nikauliza shida ni nini hapa? Watu walikufa ukimwi wote Siaya, na ikawekwa fence sengenge, boma kubwa. Nikaenda Kisii Keroka. Nilikuwa nakuja hapo, nilikuwa nakuja naenda mbali. Nimetoka Siaya. Umefika. Nikaenda Kisii Keroka. Tulipokuwa Keroka pale nafanya pale crusade hapo chini. Ile kanisa kubwa ukiwa Keroka unaiona pale chini inaitwa, unaisahau inaitwa
Sasa gani? Ya nyoka.
hii ya chini.
Iya.
Hii ukiwa kuna Keumbu, ukiwa Keumbu kale kanisa kana kwa kazuri sana pale chini. Nasahau jina yake. Nilikuwa nafanya crusade na sasa nasahau hii chini kanisa.
Yanjela.
Hapana, ukiwa Keroka hapa town, ukienda kama unaenda Keumbu. Kuna kanisa iko chini kule.
Nyanzira.
Taja jina lingine.
Nyanzira.
Hapana, kuna jina lingine. Iko kando ya barabara.
Nyanzira.
Chini lakini kule ng'ambo.
Nyanzira.
Kalefu takwambia. Sasa ilikuwa nao mnafanya crusade. Tukahubiri hapo Amabuko na tukafungua kanisa. Hapo ndio tuliburu tukafungua kanisa hapo. Na yake Muga hiyo yote. Sasa sikia, nikiwa pale tunafanya visitation, tunatembea. Nyumba kubwa, ghorofa. Hapo unajua Keroka wadosi, matajiri kubwa, ni nyumba kubwa kubwa. Tukaingia zingine. Hii mbona kuna watu hapa nini? Ni wajukuu. Nikaambiwa watu walifadhiliwa. Ukimwi ulibeba. Ukimwi ulifagia. Ni wajukuu wamebaki kwa manyu. Yaani mnajifanya mjaiona wajukuu wamebaki. Ni hapa mnajifanya yaani hapa ndio mnataka kujifanya. Yaani wajukuu ndio wameachwa. Toka hapo. Rudia. Hakika majumba makubwa mazuri yatakuwa uki.
Kiwa.
Mungu alimhakikishia, na huo ndio ukweli. Unabii unatimia na unaendelea kutimia. Hata hiyo nyumba inaenda kuwa ukiwa kabisa, especially vile hali inaendelea kuwa mbaya, corona ndio hiyo, maisha magumu, na tuliona lazima tutahama mijini, matayarisho ni saa.
Sasa.
Bwana asifiwe. Twende hiyo ya mwisho. Mwanzo 26. Mathayo 26.
Mathayo 26.
Mwingine alifanya kuwa time. Unaona wale tunaishi mijini, wacha watu wanajenga ghorofa. Mimi nilisema tena, mimi narudia. Unabii wa Isaya unatimia na unakuja kutimia kwa nguvu. Wacha kuweka ghorofa mtauni, umepotea. Wewe sasa hata upate milioni 5, ama ukimaliza mzee upate ile pension ya kazi unafanya, ama wewe mama na mwingine. Wacha kujenga hapa town, umepotea. Wewe una akili. Jenga mashambani. Na mashambani sisemi lazima uende ujenge kwenu Kisii. Tumia akili. Meru tuko na mashamba makubwa, wa Kisii wamejaa huko. Enda, wengine wameenda Narok, wengine sijui wameenda wapi, Masai wapi, wengine wameenda wapi. Tumia akili. Narok hapa nilienda kuhubiri University ya Narok, nikakuta huko Wakisii ndio wamejaa huko. Wamejaa. Tumia akili, dunia ya Mungu ni kubwa. Amen.
Amina.
Wacha kuangalia hapa kama hizi. Hizi inaangalia kama hapa ni ya siku saba. Hizi ni ya siku saba. Mtu anaangalia tu hapa. Nasema ati Kisii imejaa. Sasa Kisii hata wakati nasema watu watoke mijini. Mwingine alisema jana, unajua mashambani pia inakaa kama mijini kwingine, si ndio? Kwani wewe unaenda kuweka familia yako mahali watu wamejazana? Hapana, ni mahali utakuwa na shamba ya kulima. Ndio tunajua hivyo, unakuwa na shamba ya kulima mahali mzuri na ina utulivu, maji, hewa safi, mahali unaweka watoto wako katika mazingira mazuri hata ya kiroho. Sio mahali washerati imejaa huko.
Watu wanajaa uasherati na uchawi. Uchawi wa macho, ebili. Wanaenda hapo wanasikia mtu ati nani kanisani ni nini? Ati huyu mtoto ni mgonjwa, ugonjwa gani? Ati ebili. Ebili nini? Ugonjwa wa macho. Nani amefanya? Ati ni Wakristo. Na kuta ati ni wa kanisa. Ni watu wa kanisani wana mauchawi. Wewe sikwambii upeleke watoto huko. Peleka watu wengi watujui belili ni nini. Na hakuna uchawi kama hiyo. Wewe toka kwa hiyo mila za hiyo. Tafuta mahali mzuri, mazingira mazuri.
Amina.
Tumalize. Habari 26. Tumia akili. Uko Mathayo 26 mtumishi umefika hapo.
Eh.
Mwingine watatu na wa mwisho nikimaliza, aliyefanya poor timing anaitwa Judas Iscariot.
Iskariot.
Huyo ndiye namaliza naye. Watatu na wa mwisho aliyefanya poor timing anaitwa Judas Iscariot. Kwani alifanyaje Judas? Ukisoma Mathayo 26 wanakaa pamoja, fungu la 14. Judas Iscariot alifanya poor timing. Unajua kwa nini nasema hivyo mzee? Kuna watu wanafanya poor timing hata hapa. Na mimi nisione, ukiona mahubiri Mungu akaleta leo, enda waambie hiyo leo. Ina maana wengi wanafanya poor timing na watapokea alama ya mnyama na labda tuko nao. Hata bali poor timing. Yaani ajipange mbaya. Na nina mifano hai hata siwezi elezea. Kuna watu nilikuwa nahubiri miaka 1990s na mwaka 2000. Nairobi 90s na 2000 tulikuwa na kina hawa mganga wanajua hiyo. 90s nilikuwa na kija Nairobi yote mzima kwa unabii. Miaka 90s. Nikaambia watu wa meni mijini, anza kujiandaa mashambani polepole. Wengine waliochukulia hiyo maneno wakaama na tukakaa. Wanaambia unamaje? Tutajifunza siku moja labda ufanye matayarisho. Isaya 52 kuanzia fungu la 11 inasema mpaka 13, usiende kwa haraka. Inasema mtumishi wa Mungu atafanya mambo kwa busara. Anza polepole, ununue shamba, ama kama una shamba upande miwa, upande mahindi. Maana huyu mwanamke amezoea akiamka hapa anakula mandazi, anakula chapati. Huwezi chukua mwanamke anakula mandazi na chapati hapa, unampeleka kule hakuna kitu. Tumia akili hapa, kaa huko. Fanya hivi, mkiwa na yeye hapa kwanza, mkiwa na yeye hapa, hata nienda kwa Liotoka kwa kina rafiki yangu kule, nilikuwa naye kwa Liotoka miaka ya 90s huko. Sasa nilipoenda huko kwanza tengeneza, hata Wajaluo nimewaambia huko, kama kwenu ni kwa miwa, panda, tafuta shamba ukodishe, upande miwa ama upande mahindi. Kilgoris, umeelewa mtumishi? Wewe kama ni Mkamba, nunua mang'ombe na mbuzi, maana huko na mashamba. Na hivyo hivyo nikamwambia baadaye wakati wa kuvuna utavuna upate pesa. Hii tu pesa kidogo unafanya fanyia tuma huko ifanye ka biashara. Ka biashara. Baadaye mke akienda, mwende na mke siku ya kuvuna. Mke aende aone he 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 he. Unamwambia hii shamba yote hii mahindi yote ni yako. Wa! Kama zaidi tulikuwa tunaongea jana na Nguma. Nguma alienda Mombasa, hata sasa yuko Mombasa. Alafu huko alienda akatafuta shamba, akakodisha shamba, amepanda mahindi, amepeleka mke wake huko. Mke wake ameenda, maana anataka kuambia huko. Ameenda na mke wake, mke wake akaangalia, akamwambia hebu hii yote, akamwambia hii mahindi yote ni yetu. Ati anamwambia si yetu, ni yako. Najua wewe mwanaume sasa, hiyo ni yako. Sasa mke amefurahi mpaka anatakatalia huko. Anakatalia huko. Anamwambia chukua uchome. Yaani maeka. Na unatumia akili.
Akili.
Hata wewe fanya hivyo. Huyo mke wako hata tamani Nairobi tena.
Eh.
Lakini ukimtoa tu hivi unampeleka. Akienda hapo hakuna kitu, hakuna kitu, ni kwa hakuna, hakuna, anaenda atarudi. Wengine walienda bila akili, walienda wakarudi. Waliporudi Nairobi, nawaambia ukweli, walikatalia mpaka leo. Kuna wengine walienda wamefaulu, tunapigana simu, wengine hata nilikuwa na mkutano huko Meru walikuja nini, tuna wazuri sana wanaendelea, lakini kuna wengine walienda bila kujitayarisha, walienda kiutu, walirudi na bila walirudi hawajawahi toka na hawana mpango ya kutoka, na hawataki usikie kuhubiri hiyo mambo, na hawawezi hubiri kuhama mijini. Maana alienda bila mpango na ile shida alikula akarudi, hawezi kumwambia tena mambo ya kuhama mijini. Unanielewa? Unanielewa? Na mimi nikahama na familia yangu mwaka wa 2003 Nairobi. Sijawahi rudisha tena hapa. Tangu 2000 na ngapi? Na tatu ndio nilianza na Hatujaikuja Nairobi tena. Na tamani unaandaa, hawezi tamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hata akija nikuja siku moja mbili akiru, labda kama kuna kitu ya dharura inaweza kufanya aje.
Akirudi.
Unanielewa? Lakini watu wengi wanafanya poor timing.
Time.
Na alamu ya mnyama itakuta watu hivyo. Po! Aseme kakila kima nyumba, mapesa, ni haisaidii chochote. Unahitaji ukimbie na ni watoto walizoea raha ya hapa, watakuwa watafanyaje? Anakuambia mama, endeni, mimi siondoki. Siondoki. Utaenda unampeleka kwa wapi? Na hauna kitu huko. Maliza na Mathayo 26:14.
Wakati huo mmoja wa wale thenashara, jina lake Yuda Iskarioti,
Yuda alifanya poor timing, sikia.
aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, ni nini mnachonipa nami nitamsaliti kwenu?
Akamwambia nini? Angalia, watatu ni wa mwisho nimalizie na wewe. Alifanya poor timing ni Judas Iscariot. Wanakula na wengine na Yesu pale. Lakini alikuwa na tamaa ya pesa, ndiye alikuwa anaweka mkono, anabeba mkoba mweka hazina. Sasa yeye tamaa ilikuwa imezidi mpaka hata anataka kuuza Mwokozi. Anasema huyu ndiye atatoka pesa nono, huyu ndiye atatoka vinono, huyo atatoa vinono. Akaenda akamuuliza, akasema na wale watanipatia vinono ni wakuu. Maadui wake, angalia, wale watanipatia pesa vile nataka ni wale maadui wa huyu jamaa apendwe na viongozi wa dini, nao ndio wana pesa. Hiyo tena ni unabii mwingine ambao siwezi kutaongea. Kile watu wameenda kwa papa na kwa majesuiti. Hiyo sina muda wa kuongea hiyo. Akajua wale watanisaidia. Kwanza ana tamaa. Yule atanisaidia ni adui wake. Maana wao ndio wenye pesa wakuwa kwa makuhani. Akaenda kwa ametoka kwa Yesu na wanafunzi wengine. Anaenda Bwana nyie. Bwana nyie, mtanipa nini nikiwapa ile jamaa? Ile jamaa bana. Ile jamaa alijua wanamchukia Yesu. Na bwana, mtanipa nini nikiwapa pesa ngapi? Tena anawaambia pesa ngapi? Nikiwapa ile jamaa. Wamefurahi maana wamepata mtu wa kuwasaidia, na yule mtu anasaidia ni yule ako katikati ya hiyo wanafunzi wa Yesu.
Yesu wa ndani.
Adui wa mtu, Mathayo, Yesu alisema Mathayo 10:34 mpaka 36, adui wa mtu ni wa nyumbani mwao. Hata hapa. Hata adui wetu usifikiri ni wa nje hapo. Na hiyo ndio tuko. Na hata sasa hivi wale wanauza kanisa sio wengine, tumekuwa nao tu. Wanaanza kuleta viti ya Roma, wanaanza kwenda, wanapewa pesa, wanapewa, wanakuja wanasema hii mashindano ya corona si mbaya, dungweni tu. Unajua kule ana watu na marafiki ameambiwa ukikubali watu wadungwe mashindano hii, pesa chungu nzima, pesa. Sasa anaenda anaambia, oh, iko hivyo utalipa ngapi nikifanya wasabato wadungwe? Anasema ito basi. Watu wanaenda wanapewa, wanakuja juu. Anaambia kwanza sikia sabato. Mahubiri kiendelea unasikia watu wa kudungana wamekuja. Mnaambiwa wewe endeni mkadungwe sindano pale, watoto waendeni pale. We, wanaenda mpaka mashuleni. Mnaelewa hiyo lugha? Na wale wanawauza ni wenzao. Ukiangalia wale wanashughulizwa ni wenzao. Sio hiyo pekee, na mambo mengi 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 inaletwa na wenzetu ambao wana tamaa ya pesa. Wanauza kanisa kwa mambo mengi. Sijasema ukizungumza ni mbaya, lakini sisemi ni nzuri pia. Tumia akili. Hata wewe Bwana asifiwe. Hapo nimetoka. Sasa sikia.
Wakampimia vipande 30 vya fedha.
Roka kwa point yenyewe. Si wamempatia pesa vipande 30. Unafikiria Yusufu unajua aliuzwa ngapi? Yusufu aliuzwa vipande 20. Huyu dada anajua, ubarikiwe. Yusufu aliuzwa vipande 20. Yesu akauzwa vipande ngapi? 30. Unajua alikuwa anajuaje? Sasa nikuelezeni ili tusome ile ya mwisho. Unajua alijuaje? Nachukua pesa. Angalia, poor timing. Poor timing. Alikuwa amejua huyu jamaa vile ana nguvu. Mtu akimshika wakati mara nyingi watu wakija kushika Yesu, si alikuwa anapita katikati yao anaenda. Haya. Wakati mwingine si tunasoma walishika Yesu, wamwangushe. Ile Luka 4. Wanapotaka kumwangusha alipita katika. Sasa Judas alikuwa amezoea huyu Hawezi shikwa na mtu. Huwezi kamata hii jamaa. Kwa hivyo ninakula pesa na najua watamkamata na watakuja kunichukua, mata waambia si niwapatie. Kwani kama mlishindwa juu yenu. Sasa anafanya poor time, anafanya poor time, timing, na hiyo ndio itafanywa na wengi. Poor timing, poor timing. Alijua anakula pesa, ana faida mara ngapi? Kwanza anakula pesa, ya pili najua hawatamkamata huyu jamaa, ana nguvu bwana, hawezi kamatika. Jambo la tatu, mimi nitaendelea kukaa katikati, maana hawatajua bado mimi nitaendelea kuwa mwanafunzi wa yeye. Pesa ninazo, wameshindwa kukamata jamaa, hakuna kitu wataniuliza. Si mimi niliwapatia, nilionyesha mpaka kwambia mimi nitaenda tu nitambusu, naonyesha ishara na nikae kando, ni juu yenu, maana alijua hata mkamata. Kwa timing ilifanyika namna gani? Sasa kwa kifupi, hakujua amepiga hesabu vibaya. Ilikuwa ndio wakati wa Yesu kufa umefika. Miaka yake mitatu na nusu ya kufanya kazi rasmi imei. Hakujua amefanya hesabu, amepiga hesabu vibaya. Ndivyo watu wengi watapiga hesabu vibaya. Haki. Jambo la huzuni sana. Hebu sikia. Wakati Yuda aliona Yesu amekamatwa. Oh. Hey! Soma hii sasa, soma hii. 26. Hapa uko Mathayo 26. Sikia. Aliisha nguvu. 26 kwa hapo mtumishi.
Ndiyo.
Angalia. Fungu la 47.
47.
Yes.
Basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wa wale thenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu.
Ndio. Ndio.
Na yule mwenye kumsaliti alikuwa amewapa ishara akisema,
Alikuwa amewapatia ishara akamwambia sikieni.
nitakayembusu huyo ndiye mkamateni.
Twende.
Mara wakamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akama.
Ngoja. Ngoja. Amepeana Yesu amepeana ama hajapeana? Alikuwa anafikiri Yesu atafanya kama kawaida. Sasa soma 27 fungu la 3.
Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta,
Ah! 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 Alipiga hesabu mbaya. Aya, ameshikwa, amefungwa, anapigwa. Ndiye huyu anaenda kama kondoo, kama kondoo au ananyamaza kama kondoo anayekatwa manyoya, anaenda tu polepole, kondoo wa Mungu. Ya Yuda haya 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 haya. Biblia inasema akajua, na hiyo hiyo usiku hukumu ikawekwa, na Yesu anahukumiwa. Akaona Yesu anahukumiwa, ametulia. Haya, alifanyaje msomo?
akawarudishia wakuu wa makuhani na wazee wale vile vipande 30 vya fedha, akasema
Anakuja na pesa zake. Ametumia hata moja? Wewe anarudisha ngapi?
30.
Zote. Anakuja nazo, akamwambia nini?
Akasema, nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia.
Kama Akani, ndio hiyo, nilikosa. Kama Esau, haki nilikosa. Saa hiyo ndio anaanza kutubu toba ambayo haiwezi kumsaidia, toba ambayo itoki ndani ya moyo, ni toba kwa sababu ya kile alifikiria hakijakuwa. Kuna watu wengi watakuja kulia, Mungu asaidie na akusaidie, isiwe sisi na si mbali kuanzia leo. Ninawaambia ukweli kabisa kwa jina la Yesu, sio mbali kuanzia leo. Mungu anaweka mpaka ndani ya kanisa lake, ndani ya dunia. Utaona watu wakilia, oya. Mtu atasema jameni, hii pesa yote nilichukua loan ya mamilioni kujenga hii nyumba, kama ningalijua tutaiacha, kama ningalijua itanisaidia, kama vile Yuda hakusaidika hata na shilingi moja, kama ningalijua ingenisaidia hivi. Lakini si wakati akina Muriithi Wanjiru walikuwa na ubiri, si wakati tulikuwa tunaambiwa ati Jenge hekalu badala ya kukodisha. Jamani, wakati ulikuwa nasikia kuna pesa inahitajika kuhubiri, kwa nini jamani sikupea hiyo pesa ikahubiri? Wakati hao watu walikuwa nasumbuka, kwa nini jamani hao watu kupatia watumishi wa Mungu pesa hiyo hubiri? Kwa nini hasikufungua makanisa Narok? Kwa nini hatukufungua makanisa Umasaini? Kwa nini hatukwenda kufungua makanisa Meru na Siaya? Kwa nini hatukuenda kule hakujahubiriwa? Kwa nini haki tuling'ang'ana na mali yake? Yaani yote yote imeenda. Haki yote imeenda na si mbali kuanzia leo. Na mimi nawahakikishia sio mbali kuanzia leo. Pesa itasaidia watu. Watu watauliza hii gari na hata sikuwa naenda makambi hati kwa sababu ya biashara. Yaani kumbe hii gari ilikuwa ni bure. Kumbe hii miaka yote nimekaa nimeishi dunia nikitafuta na kurundika mali. Hiyo mali ilikuwa ikinisaidia chochote. Kazi ya Mungu imekwama. Yaani mimi napiga magoti, mahali kumechipuka. Yaani mimi naishi nyumba kubwa. Kwa nini sikujenga kanisa ya Mungu? Hata Mungu angenikumbuka kama Hezekia alikumbuka akaongezwa miaka 15 kwa sababu ya mazuri. Kwa nini mimi sikufanya mazuri Mungu alikumbuke? Yaani sasa hiyo ndio watu watajuta. Jamani, ningalijua. Haki ningalijua. Na saa hiyo unahama Nairobi, kama wewe labda utabahatika kuokolewa dakika ya mwisho, wengine watahama Nairobi, hautaokoa chochote kama Lutu. Hautaokoa chochote. Watoto wako labda watabaki huku wameolewa kama Waislamu, kama kuna Waislamu hapa. Nimekwambia Waislamu wengi unaona hapa ni Wakisii wamevaa buibui na Wameru wamevaa buibui na Wakikuyu wamevaa buibui, wamebadilishwa kwa sababu ya pesa. Yaani watoto wangu hata wale nilizaa wote wamebaki Waislamu. Hakuna yule ako kwa Yesu. Waliolewa na Waislamu ili wapate mali. Ulitaka mali. Waliolewa na watu wasioamini ili upate mali. Mimi mwenyewe nimepotea. Watoto ama ni wewe unaokolewa kama Lutu. Wewe na mke wako mnaenda nyumbani, watoto wote umeacha Nairobi, wote hata wanakucheka kama vile walicheka Lutu. Mama, unaniambia twende ushago? Mimi ni juu yako, jipange maisha yako. Mimi alama nitachukua ni juu yenu na maalama yenu. Anapokea alama ukiona ulimweka Nairobi. Sasa hiyo ndio watu watajuta. Haki maisha ilikuwa ya nini? Hii kuzaa yote ilikuwa ya nini? Hii kusomesha yote imenisaidia nini? Kama watoto wetu wapenzi, siku ni sasa ya kufanya uamuzi, kuamua kusimamia Mungu na kufanyia Mungu kazi ni sasa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ni sasa. Ni sasa. Sasa. Ngapi anasema Mungu aturumie? Tusimame na ule wimbo wetu. Sasa ya kwanza. Angalia mbali, angalia mwisho. Angalia mwisho wa pesa. Na wahakikishia, angalia mwisho, angalia mwisho. Mambo ni mbaya nao koja, usidanganywe na tusijidanganye. Tusijidanganye. Hata kama ni kazi gani tunafanya usijidanganye. Hata kama ni nini usijidanganye. Matayarisho ni sasa, maana neno la Mungu halibadiliki. Vile amesema itakuwa vile amesema. Lazima tuzingatie. Mungu awabariki wale tunakuja makambi na wale mnaandaa, tutaendelea kuwa na tuendelea kuombea na tuendelea kufanya matayarisho, tukiendelea kuombea wahubiri na mikutano. 120 stanza ya kwanza.
Msalaba wa Yesu, twende.
Msalaba wa Yesu nikae karibu, pale pana chemchemi ya kuponya dhambi, pale msalaba, msalaba wake huo ni sifa yangu kwa maisha yote.
Kama una uwezo tupige magoti, kila mtu ajiombee binafsi, tusije tukachelewa. Dakika moja ama sekunde kidogo, kila mtu ajiombee, alafu nimalizia.
Pamoja na Baba yanaombwa na watoto wako. Tunakushukuru kwa mifano hai ambayo imeandikwa ndani ya Biblia kwa ajili ya kutufundisha sisi tunaoishi siku za mwisho. Tumejifunza habari ya Akani. Alipiga hesabu vibaya, akachukua vitu ambavyo havikuwa vinahitajika mtu achukue, vilikuwa vimewekwa wakfu, akaficha. Hakudhani atajulikana, hakudhani atajulikana. Hata alipoona Israeli wameshindwa kwenye vita, hata alipoona viongozi akina Joshua na wengine wakilia na kulala na kujipaka mapombe, hata alipoona watu wakipitishwa kabila kwa kabila, nyumba kwa nyumba, jamaa kwa jamaa na mtu kwa mtu, hakuwa anachukulia kwa uzito. Alidhani atajificha tu mpaka mtu kwa mtu alipokamatwa yeye mwenyewe. Na hata baada ya kukamatwa, maana amechelewa, anaanza kuambia kina Joshua na wazee wengine wa Israeli ya kwamba niliona njoo nzuri ya Babeli na dhahabu na fedha ati na uzito fulani fulani. Yaani hata anajaribu kusifu vitu vya Babeli, anaanza kusifu uzuri wa Babeli, anaanza kusifu fedha za Babeli, kama vile ilivyo leo Baba. Wange tumeungana na vitu vya Babeli, tumechukua, tunaanza kusifu mavazi ya kikahaba ya Babeli. Ndoa, vijana wameanza kuoa na kuolewa na watu wasioamini, watu wa Babeli, na watu wanasifu tu, wanaona ni maendeleo tu, wakati ni kifo. Tusamehe Baba, tusaidie tusipige hesabu mbaya. Tuangalie mwingine kama Esau, anapiga hesabu mbaya, yaani yeye njaa ya siku moja inafanya uze urithi wa mzaliwa wa kwanza kwa chakula kimoja tu. Alipiga hesabu mbaya, alifikiri atadanganya Yakobo aweze kula ile chakula cha ndengu na baadaye akatalie na urithi. Akapiga hesabu mbaya, hata alipolia kwa machozi akitafuta nafasi ya kutubu haikuwezekana. Tumemalizia na Yuda Iskarioti. Yeye mwenyewe amejaa tamaa ya fedha, anaamua kuuza mwokozi wake, anaamua kumuuza Yesu kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya fedha. Anaenda kwa maadui wa Yesu ambayo ni viongozi wa dini waliokataa kuamini. Anaamua kuuza fedha 30 tu, anaamua kuuza kama ndugu wa Yusufu wanamuuza fedha 20, kumuuza tu na waende wadanganye baba yao Yakobo. Ndivyo vivyo hivyo, na ndivyo Yuda kafanya. Anasema namuuza, baadaye sitajulikana, na baadaye najua kwa nguvu na uwezo wa Yesu ati hatashikwa. Hakujua amepiga hesabu mbaya, maana ndio ilikuwa wakati wa Yesu kufa. Baba, tusaidie na sisi, maana imeandikwa kutuonya sisi tusije tukapiga hesabu mbaya. Kuna maonyo mengi unatuonya, haswa wakati wa kipindi cha mwisho, dhidi ya kuishi mijini na familia zetu. Tusaidie Baba, tufanye matayarisho ili tusije tukapoteza familia kama Lutu aliishi mijini, hakuokoa chochote. Hata wale binti zake wawili walikuwa ni waasherati, walilala naye wakazaa Amoni na Moabu, baadaye ukawaangamiza, mke wake akabaki. Tusaidie na sisi, maana imeandikwa kutuonya sisi. Ile maonyo tunayoyapokea kwenye makambi haya tufanyie kazi, fungulia madirisha ya mbinguni kila moja Baba, ele tufanye matayarisho, tuweze kufanya matayarisho, tusukume gurudumu lako la injili mbele, kwa sababu tujitolee kwa hali na mali, tutoe fedha zetu, tutangaze ujumbe wa malaika watatu, maana karibuni kuna ujumbe unaenda kufungwa, watu watatafuta kuhubiri, itakuwa ni shida. Fedha hazitasaidia watu, zitatupa barabarani na kwenye njia kuu za mji. Tusaidie leo, tukuwa na hii nafasi tukufanyie kazi, tukuwa na hii afya tukufanyie kazi, na uendelee kutujalia neema kwenye makambi haya mpaka tuone mwisho mwema kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amina.